Okay, moja ya kitu kikubwa ambacho wengi hawakifahamu ama wanaume wengi ambacho hawakifahamu ni kwamba ili uume uweze kusimama, ili uume uweze kusimama, unahitaji damu iweze kuwa inatoka sehemu mbalimbali za mwili wako na kwenda katika misuli ama kuingia katika uume. Sasa inapoingia damu hii inatakiwa iwe damu iliyo safi. Damu iliyo chafu, iliyojaa sumu, aidha mwanaume ambaye anayependa sana vitu vya kukaanga. Vitu vya kukaanga kitaalamu tunasema vinazalisha sumu. Mtu anayekula sana vitu vya kukaanga. Unapokula vitu vya kukaanga kwa muda mrefu kama mwanaume, inapelekea pia kuweza kuzalisha sumu nyingi katika damu yako. Kwa hiyo huwezi ukapata performance ambayo ni nzuri kama damu yako pia imejaa sumu nyingi. Huwezi ukapata performance ambayo ni nzuri kama damu yako imejaa sumu nyingi. Sasa nini ambacho kinachohitajika hapa? Kinachohitajika maana yake unahitajika kuweza kusafisha mfumo wako mzima wa damu. Tunasafishaje mfumo wako mzima wa damu? Ni kupitia vyakula. Damu yako inatakiwa iwe clean. Damu yako inatakiwa iwe safi, isiwe na uchafu wa aina yoyote. Kwa hivyo basi, tendo la ndoa linahitaji damu. Tendo la ndoa linahitaji uume ambao unaweza ukasimama imara. Lakini pia damu inatakiwa iwe na uwezo wa kupita. Kwa nini watu wengi wanashindwa kuweza kurudia raundi ya pili? Wanashindwa kurudia raundi ya pili ni kwa sababu uwezo wako wa damu kutoka na kuingia unakuwa upo kwa kiwango kidogo sana. Hii ni kutokana na uchafu ama sumu iliyojaa katika damu yako. Kwa hiyo wanaume, naombeni muweze kuchukua hili, lakini pia uanze kuchukua tahadhari kuanzia sasa hivi, kuanzia hayo niliyoyaelekeza, lakini pia anza kusafisha damu yako kwa kutumia vyakula asilia. Kujifunza zaidi, kupata program, unaweza ukanicheck inbox niweze kukusaidia. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.